Ajenda ambayo pia imetuleta hapa siku ya leo. Ajenda yenyewe inahusiana na huduma ya afya. Katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi tuna wananchi wanaokadiriwa kuwa 12,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Lakini pamoja na kuwa na idadi hiyo kubwa ya wananchi, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ina zahanati tatu tu. Nadhani hizo tunazifahamu, si ndio? Lakini tuna zahanati ya 4 ya Nsalala ambayo bado haijaanza kufanya kazi. Kwa maana hiyo sasa, kwa idadi hiyo kubwa ya watu tunaona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa na huduma kubwa ya afya. Mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi haina kituo cha afya. Mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi haina hospitali ambayo ni ya serikali. Kwa kama wajumbe na wataalamu wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi tumekuja na wazo la kujenga kituo cha afya cha mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Nilitegemea mtapiga makofi au muhitaji huduma. Tumekuja na wazo, sisi ni wataalamu na sisi sio wakazi wa Mbalizi, lakini tunaona wananchi wa Mbalizi wanahitaji huduma hii ya afya. Kwa maana hiyo tumekuja na wazo kwamba tunataka tuanze ujenzi wa kituo cha afya, na kituo hiki cha afya kitajengwa katika eneo la Utengule nyuma ya kituo cha polisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Grayson Kasinde Mwandeko. Cha kwanza nichukue hatua hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa halmashauri kwa kutukumbuka kutujengea kituo cha afya. Ni kweli ukienda kule Ifisi hata kama una kadi ya bima haitambuliki vizuri, lakini wasiwasi wangu ni hivi kwamba vile vituo vya afya vinajengwa kwa kila kata. Nina imani hivyo kwamba kuna uwezekano wa kugawana kata zile. Sasa sijui sisi Mbalizi tutafanyaje?
Naitwa Haruna Hosian Kiekie, mchungaji. Swali langu nataka niulize kuhusu kituo cha afya. Tunaposema kituo cha afya kinajengwa Mbalizi, wakati sio Mbalizi, kule ni Utengule. Kwa nini tusionyeshe jina kamili? Tujue kwamba Mbalizi hakijengwi kituo cha afya. Kituo cha afya kinajengwa Utengule. Mimi ningeomba kwamba tungebadilisha neno hilo, tuseme Utengule, sio Mbalizi. Kama ni Mbalizi, basi Wambalizi wangejua tunajenga wapi. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Fausta S. Mpamba. Mimi sina swali, ila tu napenda kuwashukuru mimi hawa wenzetu wa halmashauri ya mji mdogo wa Mbalizi kwa jinsi walivyotuona, kwa sababu mimi siku zote nilikuwa najiuliza hivi ni kwa nini kila siku natangaziwa tu maendeleo ya kujenga shule, kujenga shule, kujenga shule. Hawa wanafunzi watakuwa wanasoma tu hawaumwi? Na vile vile wazee ambao hawasomi na sisi wengine ambao hatusomi, na maana sisi hatuumwi. Kumbe hili na wenyewe wanajifikiria kwamba linaweza likawa mbeleni. Mimi niwashukuru sana. Ila la kwangu la msingi na la mikakati ni kwamba michango hii inapochangwa, tunaomba iwe na mpangilio mzuri, ionyeshe kazi kama ilivyoonyesha juhudi, sio tuchange michango alafu tunakuta kazi haionekani, baadaye tunasema tunasubiri kwamba Samia aje tusaidie. Bila ya Samia, wana Mbalizi au kata zote mbili tuna uwezo wa kujenga kituo cha afya endapo wasimamizi wa michango watakuwa makini.
Na niweke msisitizo hapa, kituo hiki cha afya kitakuwa ni cha mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi na sio kituo cha afya cha kata ya Utengule Usongwe wala sio kituo cha afya cha kata ya Nsalala. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Au ikijenga kituo cha afya pale Utengule Usongwe, wananchi wa Nsalala tutazuiliwa kutibiwa pale? Hatuzuiliwi, si ndio? Kwa hiyo kituo cha afya ambacho tunategemea kitakuwa ni cha wananchi wote wa Mbalizi. Na kwa hatua za kwanza awali tumeona kwamba tunaweza tukaanza kujenga kituo cha afya kwa kutumia nguvu za wananchi. Kwa sababu tunapoanza kutumia nguvu za wananchi ndipo hapo serikali inajua kwamba wananchi wa Mbalizi wana uhitaji wa kituo cha afya. Na nguvu za wananchi hizi sasa zitakazotumika ni kwa kupitia michango ya maendeleo, na mchango ambao umependekezwa na kupitishwa na Baraza la Mamlaka ya Mji Mdogo wa Mbalizi ni shilingi 5,000 kwa kila nguvu kazi, kwa kila mtu mwenye uwezo wa kutoa mchango.
Kwa kila mtu mwenye umri unaomruhusu kutoa hiyo michango ni shilingi 5,000. Na mchango huo tumeona kwamba uanze kukusanya kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, na mchango huo utakusanywa na wajumbe kutoka kwenye maeneo yetu tunayoishi, lakini kwa kutumia vitabu ambavyo ni vya halmashauri. Na fedha hizo zikikusanywa zitapelekwa benki kwenye akaunti ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, na baada ya hapo tutakuwa tuna kamati mbalimbali. Kwanza tutakuwa tuna kamati ya ujenzi ambayo itashirikisha wananchi wa Mbalizi wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi pamoja na wataalamu wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Lakini pia tutakuwa tuna kamati ya manunuzi. Kamati hiyo pia itashirikisha wananchi pamoja na wataalamu, na kamati hiyo itakuwa inahusika na masuala mazima ya kununua vifaa vinavyohitajika kwenye shughuli za ujenzi.
Laston Samson Sambele Mwaya. Nizungumzie sana juu ya swala la kituo cha afya cha mamlaka. Watu wanachanganya vitu viwili, kituo cha afya cha mamlaka na cha kata. Sisi tunaongelea mamlaka, lakini niwaambie imependekezwaje Utengule. Tulikuwa na vigezo vingi, tulikuwa na maeneo mawili makubwa ambayo tulipendekeza. Tulikuwa na eneo la Mageuzi na Utengule. Sina maana kwamba mamlaka hatuna maeneo mengine, lipo Ihombe, lipo Iwala, lakini tuchukua haya mawili kuonekana yako katikati na watu jinsi walivyo wingi. Kwenye vigezo sasa, kwenye vigezo ikaonekana eneo la Utengule linakizi. Linakizi kivipi? Waliomba eneo la kujenga kituo cha afya kisipungue heka 5. Tulipoenda Mageuzi tukakuta kuna heka 4. Tulipoenda Utengule tukapata heka 7. Tukapeleka mapendekezo hayo kwenye halmashauri. Halmashauri ikasema kwa kuwa tuhitaji heka nyingi, inaonekana Utengule panafaa kwa sababu pana heka 7. Hivyo kigezo cha kwenda Utengule kikubwa ni heka kwanza zile 7. Lakini hata sambamba na hilo tukaangalia mamlaka jinsi ilivyozunguka, ikaonekana Utengule bado ni katikati kwa mamlaka yote. Licha ya kuangalia hivyo, unapojenga kituo cha afya usifikirie kituo, ufikirie kwa baadaye kutanua huduma nyingine. Hususan akisema mjenge hospitali ya wilaya ya halmashauri, tukapata halmashauri, tukaona pale panatosha, kwa sababu katika heka 7 pembeni kuna heka ambazo ziko wazi ni za mtu lakini hazijalimwa. Kwamba hata kama angetupatia upendeleo kujenga kituo cha afya, tukaambiwa muongezee na hospitali ya wilaya, pana eneo la kutosha ambapo huwahamishi watu kwenye makazi yao. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tuliangalia kwa umakini. Ijapokuwa hata inauliza maswali, kwa nini mnajenga huko? Kwa nini tusijenge kata fulani? Sisi hatujasimamia ujenzi wa vituo vya mamlaka vya kata. Sisi tunasimamia kituo cha afya cha mamlaka.
Lakini nilishukuru baraza la mji mdogo Mbalizi kwa ajili ya kuleta wazo hasa kuwaonea huruma wananchi wa Mbalizi. Kama alivyosema Teo, kituo hiki sio cha kata, ni kituo ambacho kitakuwa kituo cha kimkakati, ikiwa ni maana ya kata ya Utengule Usongwe, kata ya Nsalala, lakini yawezekana ikahudumia na kata ambazo zinaizunguka Mbalizi. Niwashukuru kwamba wamelichakata vizuri wataalamu, limeenda vizuri, na baraza la jana tukakubaliana kwamba tunaanza sisi kama viongozi pamoja na wataalamu wetu, tukapitisha kwamba tuchange 10,000 kila mmoja, na pesa nyingi ilipatikana siku ya jana, ikiwa ni wataalamu pamoja na viongozi wa vitongoji na madiwani wao. Niwashukuru sana wananchi kwa ajili ya kulipokea hili. Ninaamini ilikuwa ni kero ya muda mrefu ambayo imetusumbua sana wananchi wa mji wa Mbalizi, hasa kwa wamama wajawazito. Tulikuwa tunapokea kesi nyingi sana kwa ajili ya wamama wajawazito na watoto, lakini na wazee wetu.
Hili tatizo tumeenda nalo, tumelisovu, lakini imeshindikana. Tumeona mwafaka ni kupata kituo chetu cha serikali ambacho kitajengwa kwa nguvu za wananchi, lakini Mama Samia naamini ni msikivu, atatuona, atatusaidia.